Na zaidi ya familia ya 300 katika kijiji cha Makere, kaunti ya Tana River, wamebaki bila makao baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Kulingana na wakazi ya eneo hilo, uharibifu mkubwa umeshuhudiwa huku nyumba eneo la kaburi, shule na misikiti ikisombwa na maji. Wanaomba serikali kuwasaidia wakidai wamebaki bila makao.
Wengine walikuwa wamejenga nyumba permanent, lakini sasa zimeenda na maji, wamekuwa displaced, hawajui sasa hii waende mahali gani. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inawezekana, kitu cha kwanza wakuje waangalie ile plan vile mto unaenda na waone vile wanaweza saidia ili kustopisha kubomoka bomoka kwa mto na watu waendelee kama kawaida kuishi, kwa sababu mto ukiendelea hali hii, mashamba ya watu bado yatakuwa yanapotea na watu watakosa mahali pa kwenda.
Tumelima mahindi yameenda na maji, hatukupata chakula na nyumba zimeenda, hatuna chochote. Na hapa Makere tunazama na maji.
Kwa sasa tushakwama kwa sababu hatuna mahali pa kusoma, na kwa sasa watoto tunashangaa kwamba tuwapeleke wapi baada ya kwamba korona imeisha.
Ikiwa mimi kama MCA sikulala, je, gavana wetu kwa nini yeye amepata usingizi akalala? Na yeye ndo baba wa mababa, yeye ndo mama wa mamama. Ningependa kabla kaunti kuu haijakuja, county government ikimbie haraka sana, ifike hapa na tupate msaada, tuzuie